Siku mbili baada ya gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kutoa agizo la ujenzi wa barabara ya takriban kilomita 50 kila mwaka wa kifedha, wakazi pamoja na viongozi katika kaunti hiyo wameshabikia hatua hiyo, wakisema kuwa itabadilisha taswira ya kaunti hiyo na kuvutia wawekezaji. Wakati huo huo, kaunti hiyo inaanzisha mfumo wa kidijitali katika kukusanya ushuru ili kupambana na ubadhirifu wa fedha na ufisadi.
Ya kaunti ya Kilifi sasa inapania kuanza ujenzi wa barabara takriban kilomita 50 kila mwaka wa kifedha. Juhudi hii ni ya kuwavutia wawekezaji katika kaunti hii ili kuboresha uchumi wa eneo hili.
Hii 50 kilometers ya barabara kila mwaka ni upande wa executive, na sisi pia upande wa legislative tuna negotiate kwa kila ward, tunataka kuona imekuwa captured ili tuweze kuweka huduma sawasawa, kwa sababu katika miji ya kitalii kama hii nataka kuhakikisha barabara zetu ziko sawa na mzuri zaidi, ili watalii wapende na kuja kuinvest katika miji yetu kama hii.
Kimimi nimeona pia ni jambo la msingi, kwa sababu mahali kama Ganze hivi sasa tunavyoongelea, kuna barabara ambazo mvua ikinyesha haziwezi kupitika kabisa. So mama kwa mfano awe mjamzito, barabara ya kilomita 30 ama 40 na kwenda hospitali na haipitiki, hali yake ya maisha itakuwaje? Kwa hivyo hiyo pia mimi nimeona ni jambo moja la muhimu, litafungua kaunti yetu ya Kilifi. Unajua mahali kukiwa na barabara, bila shaka pia stima inaweza patikana, hata usafiri unakuwa rahisi.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema ataanzisha mfumo wa kidijitali katika kukusanya ushuru wa kaunti hii ya Kilifi ili kupunguza ubatilifu wa fedha na kupunguza kesi za ufisadi katika kaunti hii ya Kilifi.
Mianya itazibwa tu kama tunatumia mtindo wa kisasa kukusanya fedha. Tukiendelea mtindo wa zamani wa kila mtu achukua pesa za kaunti alale nazo mpaka Jumatatu ndio alete ofisini, hautaenda mahali. Na hivi karibuni mtaona, hivi karibuni tushaanza kuzungumza na Public Service Board ya Kilifi. Hivi karibuni tutapeleka vijana NYS kule Gilgil wakafundishwe kazi miezi 3 kabla warudi kwa reinforcement team na kazi zingine ambazo watasaidia kaunti wakiwa wamepata ujuzi.
Hiyo itamaliza hasa ufisadi katika sekta ya revenue, kwa sababu okay, ni mambo ya ndani ya serikali, lakini sisi tunaamini na tunajua wako maafisa wetu wengine ambao hata wana vitabu vyao vya kibinafsi mbali na vile vya kaunti vya kukusanyia ushuru. So ikiwa ikiletwa kwa mitandao, ule wizi pia utaisha. Hiyo ni moja ya kupunguza wizi katika sekta hiyo ya revenue.